Naam, na sasa tuelekee kule Murang'a ambapo kwa muda wa siku 14 zijazo hakuna mifugo, nyama wala maziwa yatakayoruhusiwa kuingia wala kutoka katika wadi ya Kahumbu, eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a. Haya yanajiri kufuatia mchipuko wa ugonjwa wa Kimeta ambao umewaacha zaidi ya wakazi 180 wakitibiwa katika hospitali mbalimbali. Mkazi mmoja bado amelazwa baada ya kula nyama kutoka kwa ng'ombe aliyeambukizwa. Nyama hiyo inasemekana kukaguliwa na daktari wa mifugo ambaye amebainishwa kuwa tapeli.
Christopher Ngugi kutoka kijiji cha Kanguke anakumbuka jinsi alivyorejea nyumbani wiki iliyopita na kumpata mmoja wa ng'ombe wake akionyesha dalili za ugonjwa ambao haukutambulika. Baada ya ng'ombe huyo kuchunguzwa na afisa anayesemekana kuwa wa mifugo, alimchinja na kuuza nyama kwa bei ya shilingi 400 kwa kilo. Wiki moja baadaye, ng'ombe mwingine alikufa kutokana na dalili zizo hizo. Baadaye ilithibitishwa kwamba ng'ombe huyo alikuwa akiugua ugonjwa wa Kimeta.
Hii ng'ombe tulichinja, tulikula kichwa, tukapea, tukauzia mtu ule anauzaga supu, anauzianga hapa Mea hapa kwa hii plot. Wale walitukula ng'ombe ni zaidi ya watu 300. Juu huku hata wale hawajakula wote nikawa wamekula nyama. Wale hawajakula ni wale wakukua huku.
Kilichoanza kama sherehe kiliwaacha wakazi zaidi ya 180, miongoni mwa wanafunzi wakiugua. Ili kudhibiti hali hiyo, serikali ya kaunti kupitia Wizara ya Kilimo imetoa agizo kwamba hakuna mfugo, nyama wala maziwa yataruhusiwa ndani au nje ya wadi ya Kahumbu kwa muda wa wiki 2 zijazo.
Ukiwa na hiyo maugonjwa inaitwa notifiable diseases, unawekwa quarantine ili mifugo isitoke ama products za mifugo zisitoke katika sehemu hii ama zingine ziingie. Huwa tunachukua selam ili tujue the jurisdiction area ile tutaweka hiyo mikakati, but kwa sasa hivi ni hizi shopping center ambazo ziko hapa Mugumoini.
Kazi wa Kahumbu na wale ambao wametuzingira wodi zingine wafuate zile sheria na kanuni ambazo zimewekwa na shirika la huduma la afya la hapa la Murang'a.
Fauka ya hayo, imegunduliwa kuwa daktari wa mifugo ambaye alikuwa ameidhinisha ubora wa nyama hiyo alikuwa akiendesha shughuli za matibabu ya mifugo kinyume cha sheria.
Huyo mtu sio mfanyikazi wa serikali ya Murang'a, hajapewa ruhusa kutoka kwa Director Veterinary Services kutoka Nairobi, na pia ile kidogo tumepata, habari tumepata ni kuwa huyu mtu hata masomo ya veterinary hajafanya.
Na hivi sasa tumetoa idhini atafutwe, achukuliwe hatua za kisheria.
Maafisa wa kliniki ya Nyanjani watakita kambi kwenye vijiji vilivyoathirika kwa muda wa siku 7 kuhakikisha wale ambao bado hawajapokea matibabu wameshughulikiwa.
We are urging all residents who came into contact with this animal to report to the administration so that we can start them on treatment. We have enough drugs for everybody.
Mnamo mwaka 2018 watu 20 waliaga dunia kutokana na ugonjwa wa Kimeta katika wadi ya Kihumbuini. Nancy Okware, Darubini.